ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiwa tumezungumzia katika juma lililopita kuhusu kadhia ya Quds, na tukasema Quds hatuwezi kuikomboa wala haiwezi kurudi katika mikono yetu mpaka tutakaposifika na sifa ile aliyoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale waja walioikomboa mwanzo, akasema nini? Ibadan lana, waja wetu sisi. Kwa hivyo tutakapokuwa ni ibadun lillah Subhanahu wa Ta'ala, tutakapokuwa ni waja wa Mwenyezi Mungu, sio waja wa shahwa wala waja wa dunia wala waja wa dirham na dinar, tutakapokuwa ni watumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka Quds itarudi katika mikono yetu. Na katika majum'a yaliyopita tuliwahi kuzungumzia silsila ya nyota za uongofu, ambao kwamba ndio hao waliosifika kwa sifa kama hii ya ibada lana. Tukawazungumzia makhalifa watano, na baadhi ya ndugu zetu wamependelea silsila kama ile iendelee, ili angalau tukipata kusikia sifa zao na tukijua ahwali zao, huenda na sisi tukajiiga na wao. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Nimependelea tuiendeleze silsila kama hii, tuwazungumzie mpaka maimamu wanne, al-Imam Abu Hanifa na al-Imam Malik na al-Imam Shafi'i na al-Imam Ahmad ibn Hanbal na wengineo katika mabwana wakubwa ambao kwamba wamehudumikia umma kama huu. Baada ya kuzungumza makhalifa watano, kuna umuhimu kumzungumzia moja katika viongozi ambao kwamba walijipamba na sifa ya uchamungu, wakajipamba na sifa ya uadilifu, wakajipamba na sifa ya khashya. Uongozi wake ulirudi ukawa katika manhaj na mfumo wa uongozi ule ule uliokuweko wakati wa makhalifa, mpaka baadhi wakauita uongozi wake ni khilafa rashida, kama makhalifa wale ambao kwamba walitangulia. Na si mwingine ni Omar ibn Abdul Aziz ibn Marwan ibn al-Hakam radiyallahu anhu wa ardah. Omar ibn Abdul Aziz, tumesema wengine wanasema ni al-Khalifa al-Khamisa, wanamuita hivyo, lakini khalifa wa tano ni Al-Hasan ibn Ali kama tulivyoashiria katika khutba zilizotangulia, na tukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema al-khilafatu 30 sana, khilafa itakuwa ni miaka 30. Saidina Abubakar na Saidina Umar na Saidina Uthman na Saidina Ali walihukumu miaka 29 na miezi 6. Alafu akaja Al-Hasan ibn Ali akahukumu miezi 6, ikakamilika ile miaka 30 ambayo kwamba imetajwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo khilafa ya Umar ibn Abdul Aziz ilikuwa ni rashida, Ilikuwa katika minhaji ya wale waliotangulia makhalifa watano, lakini sio yeye khalifa watano. Tuweza kumuita ni khalifa wa sita ikiwa tutampa jina kama hilo. Umar ibn Abdul Aziz, jina lake ni Umar ibn Abdul Aziz ibn Marwan ibn al-Hakam, katika viongozi wa daula ya Bani Umayya radhiallahu anhu wa ardah, na ni kiongozi ambaye kwamba amepata sifa katika viongozi wa Banu Umayya, ambaye kwamba inakaribia vikundi karibu vyote vya Kiislamu vinamkubali Umar ibn Abdul Aziz, isipokuwa ni wachache ambao kwamba hawamkubali. Umar ibn Abdul Aziz asli yake Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, safari moja akitembea usiku katika Madina, kitafaqad ahwal ar-ra'iya, akiangalia hali za raia wake, akapita katika nyumba akasikia mazungumzo kati ya watu wawili, ni mama na binti yake. Yule mama anamwambia binti yake, umdhuqi labana bilma, ama umzuji labana bilma, changanya maji na maziwa ili apate kuwa mingi, wauze kiwango kikubwa. Binti akamwambia mamake, hukumsikia Umar ibn al-Khattab khalifa amirul mu'minin amekataza kuchanganya maji na maziwa? Yote hayo yanazungumzwa na Saidina Umar, yayasikia yuko nje. Yule mama anamwambia, Umar yuko wapi na sisi tuko wapi? Nani atakuona? Hayuko Umar. Binti akamwambia, ikiwa Umar hatuoni, lakini Rabbu Umar yutuona. Ikiwa Umar yuko mbali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa Umar hayuko mbali, yuwatuona. Binti akakataa kabisa. Sayyidina Umar ibn al-Khattab akafurahishwa na ile hiwari iliyopita kati ya mama na binti yake, akampenda binti kama yule, akaenda kwa watoto wake moja kwa moja akamwambia, kuna binti nataka mmoja wenu amuoe. Abdullah ibn Umar akakataa, akisema, akidai kuwa ana mke, akakubali mtoto wake Asim, alikuwa hajaoa. Asim akaozeshwa binti ya yule Bai'atul Laban, mwenye kuuza maziwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaruzuku binti aliyeitwa Laila, ambaye kwamba anajulikana kama Ummu Asim. Laila akaja kuolewa na Abdul Aziz ibn Marwan ibn al-Hakam, mmoja katika maamiri waliokuwa katika daula ya Bani Umayya. Abdul Aziz naye pia alikuwa akisifika kwa ucha Mungu, si kama wengine. Wengine walikuwa na machezo yao, Mwenyezi Mungu awasamehe, lakini Abdul Aziz alikuwa akisifika kwa ucha Mungu, akawa anawaomba ama anawataka watu wamtafutie mke ambaye kwamba vile vile ni mcha Mungu. Sasa angalia nyumba ama binti ambaye kwamba ametokamana kutoka na mtoto wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab na yule binti ambaye kwamba amekataa kabisa kuchanganya kati ya maji na maziwa kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni binti atatoka sampuli gani? Laila alikuwa ni zahida abida, binti ya Asim radhiyallahu anhu. Laila yule alipoolewa na Abdul Aziz ndio akazaliwa Umar ibn Abdul Aziz. Kwa hivyo Umar kiupande wa mama ni mjukuu wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Wa shay'u min ma'dinihi la yustaghrab. Kwa hivyo hadha shiblu min dhaka al-asadi, kitu kitoka katika maadini yake hakishangazi. Kwa hivyo ukisikia Umar ibn Abdul Aziz anasifika kwa sifa ya uadilifu, kwa sifa ya uchaji Mungu, usishangae kwa sababu ametoka kwa babu yake Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Kwa hivyo Umar ibn Abdul Aziz akatoka katika nyumba ya takwa, nyumba ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba ya khashia. Akawa ni kijana ambaye kwamba kutoka mdogo babake alimtuma Madina aende akasome kwa maulama na fukaha wa Madina. Akawa ni msomi mkubwa. Umar ibn Abdul Aziz hakuwa kiongozi tu kama viongozi wengine, alikuwa ni kiongozi na wakati huo huo ni alim na rabbani. Alikuwa ni mchaji Mungu na alikuwa ni msomi wa daraja ya juu, mpaka ilifika daraja Sayyiduna Anas ibn Malik, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisema sijaswali nyuma ya mtu ambaye kwamba swala yake yafanana na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama nyuma ya Umar ibn Abdul Aziz. Alikuwa na swala gani? Ni swala ambayo kwamba imejaa fiqh na ilmu, radhiyallahu anhu wa arda, mpaka maswahaba walikuwa wakisifu swala yake. Umar ibn Abdul Aziz alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, na ndo maana maulama wakakubaliana kuwa aliyefanya tajdidi ya dini, aliyerenew dini katika karne ya kwanza ni Umar ibn Abdul Aziz. Na kama tunavyojua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kila baada ya miaka 100 kutakuwa kuna kuja mtu akifanya nini? Tajdidi ya dini. Kwa hivyo aloifanya katika asri ya kwanza ama katika karne ya kwanza alikuwa ni nani?
Omar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu wa arda, kama alivyotaja, rudi katika Siyar A'lam an-Nubala cha al-Imam adh-Dhahabi utapata mitaja, na vile vile al-Imam Suyuti ana kitabu chake kizima amekiita Mandhumatul Mujaddidin, amewataja alhamdulillah al-azim al-minna al-manih al-fadl li ahli sunnah thumma as-salata was-salama naltamis ala nabiyyin dinuhu la yandalis laqad ata fi khabarin mushtahari rawahu kullu hafidhin mu'tabari bi annahu fi ra'si kulli mi'atin yab'athu rabbuna li hadhihi al-ummati mannan 'alayha 'aliman yujaddidu din al-huda li'annaha mujaddadu fakana fi al-mi'ati al-ula Umar khalifatul adli biijma'in wa qar. Aliyekuwa katika mia ya kwanza, katika karne ya kwanza ni Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu wa ardah. Kwa hivyo alikwenda akasoma, akapikwa vizuri na maulama wa Madina, akapewa uongozi wa Madina. Sayyidina Umar ibn al-Khattab kwanza alikuwa ni wali wa Madina, kisha akaongezewa akapewa ni wali wa Hijaz yote, Madina, Makka na Taif, Hijaz yote akawa yeye ndio kiongozi radhiyallahu anhu wa ardah. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi hakupendelea hilo, kwa sababu Umar ibn al-Khattab alikuwa akisimamisha uadilifu, akihukumu kisawasawa, na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi alikuwa ni katili, alikuwa ni muovu, hapendi kufanya uadilifu, halikumridhisha hilo, akaenda kutia fitna kwa Al-Walid ibn Abdul Malik, akamwambia Umar muondoe kwa sababu hahukumu kisawasawa. Na Al-Walid ibn Abdul Malik akasikiza maneno ya Hajjaj, akamuondoa Umar ibn Abdul Aziz katika wilaya ya Hijaz. Lakini subhanallah, anamuondoa katika wilaya ya Hijaz, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea wilaya kubwa zaidi. Kumbe atakuja kuwa ni khalifa wa Waislamu wote radhiyallahu anhu wa ardah. Alikuwa ni mtu mwenye himma ya hali ya juu. Akimwambia mke wake Fatima, alikuwa amemuoa binti ya ammi yake, yani Umar ibn Abdul Aziz ibn Marwan, amemuoa Fatima binti Abdul Malik ibn Marwan, amemuoa binti ya ammi yake, na alikuwa ni mke ambaye kwamba ni mcha Mungu na ni msomi. Alikuwa akimwambia inna li nafsan tawaqa, nina nafsi yenye kutamani mambo ya maendeleo, mambo ya ina nafsi yenye kutamani ama kupenda kusonga mbele. Inna li nafsan tawaqa, asema ishtaqat ila al-imara fanala, nilitamani kuongozi nikaupata. Nasema washtaqat ila al-khilafa, na ikatamani ukhalifa nikaupata. Asema walana tashtaqu ila aljanna, sasa nafsi yangu yataka pepo, sitaki tena kitu, hakuna zaidi ya ukhalifa katika ulimwengu. Asema sasa nataka pepo, radhiyallahu anhu wa ardhah. Na kama utakavyoona katika sira yake tutakavyoieleza leo, namna gani alikuwa akipigania pepo kwa maisha yake na mawakifu zake ambazo kwamba alikuwa anazichukua katika maisha yake. Kwa hivyo Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, so Omar ibn Abdul Aziz afwan radhiyallahu anhu, somo la kwanza ambalo kwamba tulipata kwake yeye ni nini? Ni himma ya hali ya juu. Alikuwa na himma. Kwa hivyo kila mmoja katika sisi atakana awe na himma. Huu ndio kuigwa, huu ndio kuwa kiongozi wetu, huu ndio kuwa role model wetu. Tuzungumza haya kwa sababu tunataka watu wazima katika vikao vyao wamzungumze Umar ibn Abdul Aziz. Tunataka watoto wakitazama visa, badala ya kutazama visa vya kipuzi na katuni zisizokuwa na maana, waandaliwe katuni ambazo kwamba zitaeleza sira ya Umar ibn Abdul Aziz wapate kujiiga nao. Vijana wetu badili wajiige na maplayer wa mpira, badili wajiige na maekta na waimbaji, wajiige na Umar ibn Abdul Aziz radhiallahu anhu, ndo tutaweza kwenda kuikomboa Quds insha Allah. Umar ibn Abdul Aziz alikuwa ni mtu mwenye himma ya hali ya juu radhiallahu anhu wa ardah. Umar ibn Abdul Aziz alikuwa ni mtu mwenye kumwogopa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesifika sifa ya khashia ya hali ya juu. Suleiman alipokufa Walid ibn Abdul Malik, Suleiman ibn Abdul Malik aliposhika ukhilafa, alipokuwa anakaribia kufariki, akamuita Raja ibn Haywa. Raja akamshauri Suleiman, Raja akamwambia, nani unamwona anastahiki ukhilafa? Na Suleiman kwa nini anafanya hivi? Kwa sababu kuna mawqif ilimuathiri. Safari moja walikuwa katika Jabal Rahma, katika viwanja vya Arafat wakati wa haji, watu wengi. Sasa wamekaa juu wakiona watu wamekusanyika wengi, Suleiman akawa anamwambia Umar ibn Abdul Aziz, hivi unawaonaje hao wote wako chini ya nani? Anajifakhiri ni raia wake, wote hao wako chini ya uongozi wake. Umar ibn Abdul Aziz akampa somo zito sana, akamwambia, ona wote hawa siku ya kiyama utakwenda kuulizwa kuhusu nafsi zao tu, lakini wewe utakwenda kuulizwa kuhusu kila mmoja katika hawa. Kwa hivyo usijifakhiri, ni masulia makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuhesabu. Ni hisabu nzito inayokusubiri siku kama hiyo. Basi Suleiman ibn Abdul Malik akaathirika Na mtoto wa ami yake Umar ibn Abdul Aziz. Alipokuja Raja akamuhusia, akamwambia mweke Umar ibn Abdul Aziz awe ndio khalifa baada yako, andika katika usia wako. Akaogopa Suleiman, akasema lakini ndugu zangu kina Yazid na kina Hisham watafanya fujo wakiona sikuweka wao na nimemweka mtoto wa ami yangu. Akasema mweke Umar alafu mweke baada yake, kwa yeye akifariki ashike Yazid, fujo litaondoka madamu khilafa itarudi kwao watoto ama ndugu zako. Hikma, na angalia watu gani ambao kwamba watakikana uweke karibu. Angalia bitana ambayo kwamba inatakikana kuwa karibu na wewe. Siku zote sisi tunaangamia kutokamana na wale walioko karibu yetu, wanatupeleka katika maangamivu, ushauri unakuwa ni muovu. Lakini ukiwa na watu wa kisawasawa, na hivi ndivyo walivyokuwa salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in, na ndivyo walivyokuwa Umar ibn Abdul Aziz mwenyewe pia alikuwa ameweka karibu wale wachaji Mungu kama Sayyiduna Salim ibn Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, mjukuu wa Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, alikuwa akimweka karibu, na vile vile Mistah ibn Abdullah na wengineo katika wachaji Mungu, akiweka karibu, akiwaambia niusieni, nipeni nasiha, nielekezeni mkiona nimekosea. Raja ibn Haywa baada ya kufariki Suleiman ibn Abdul Malik akawakusanya watu wote, akawaambia nataka mumpe bai'a yule aliyoashiriwa katika nini? Katika kitab na katika wasia wa Suleiman. Ajua akimtaja watakataa, kwa hivyo mpeni bai'a kabisa kabla sijamsoma mujue ni nani. Wakampa bai'a, akamwambia mpeni mara ya pili, wakampa mara ya pili. Ikija ikisomwa ni Umar ibn Abdul Aziz, hakuna aliyetarajia kwa khilafa itakuwa inakwenda kwa Umar ibn Abdul Aziz. Wakatoka wakaenda msikitini, watu wamejaa, Waislamu wamejaa msikitini. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz khitabi yake ya kwanza, khutba yake ya kwanza, anapanda membar, anawaambia enyi Waislamu, nimepewa khilafa bila ushauri wangu, bila kutakwa ushauri, nimepewa tu khilafa, na mimi nimejivua na bai'a zenu katika shingo yangu, siutaki ukhilafa, mpeni yule ambaye kwamba mnamtaka. Angalia wachaji Mungu wanaokimbia, wanajua uongozi ni masulia, sio sisi tunaukimbilia tunautaka. Asema nimeutoa, siutaki, nimejivua na ukhilafa, mpeni yule ambaye kwamba mnamtaka. Ikatoka sauti moja kwa watu wote kwa pamoja, sauti ambayo kwamba imejaa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Watu wanashangaa, mbona anateguka teguka, miguu mbona inatetema haishiki chini? Kumbe ni uzito ule ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amembebesha. Riaya ya umma sio jambo dogo, na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayepewa uongozi wa ummati wangu alafu akafanya uadilifu na akawatendea wema, basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtendea wema siku ya Kiyama. Na kinyume chake vile vile, akitendea uovu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtendea uovu siku ya Kiyama. Alijua ni masulia makubwa ambayo kwamba amebebeshwa, ikawa ni kama alobeba gunia la kilo 100, hawezi, miguu haishiki chini, hajui aende vipi. Anafika nyumbani kwake, anataka kupumzika kidogo, alale usingizi ama kailula. Mtoto wake Abdul Malik ibn Umar ibn Abdul Aziz anamwambia, ya abata, babangu, wataka kulala na hujarudisha madhalim? Kuna watu wamedhulumiwa, kuna dhulma nyingi zilitendeka siku zilizopita, wataka kulala na bado hujarudisha dhulma za watu, hujawarudishia watu haki zao. Umar ibn Abdul Aziz anamwambia, sikulala usiku mzima kwa sababu ya kumwandaa Salman kupata kumzika. Nimechoka, nataka kupumzika, nikiamka adhuhuri nitafanya kazi hiyo. Mtoto wake anamwambia, na nini kinakupa dhamana kuishi mpaka adhuhuri? Allah, hadha shiblu min dhaka al-asadi. Angalia baba alipokuwa ni mcha Mungu, akatoa mtoto sampuli gani? Basi wa kwanza alomwelekea ilikuwa ni mke wake Fatima binti Abdul Malik, kwa kuwa babake alikuwa ni khalifa, na huyu ni mwanamke ambaye kwamba ndugu zake walikuwa ni makhalifa, mume yake alikuwa ni khalifa, babake alikuwa ni khalifa, babu yake alikuwa ni khalifa, wote waliomzunguka walikuwa ni makhalifa. Anamwelekea Fatima, anamwambia, unajua dhahabu hizo ulizovaa babako amekuletea kutoka wapi? Hizo zimetoka katika baitu mali almuslimin, kwa hivyo utaziregesha. Siwezi kukaa katika nyumba ambayo kwamba ndani yake kuna mali ya Waislamu. Ima mimi ima hizo dhahabu, chagua kimoja. Fatima mwambia, alhayatu hayatuka ya Umar, maisha ni maisha yako, nitaishi na wewe, sitaki hizi dhahabu, nitaziregesha katika baitu mali almuslimin. Umar ibn Abdul Aziz akawapokonya kila mmoja katika Bani Umayya mali ambayo kwamba alikuwa anayachukua katika baitul mal.
Bali akakata na ile pesa ama ataya ambazo kwamba walikuwa wakipewa kila mwezi, akakata kata, hakuna tena. Nyinyi ni kama watu wengine, fanyeni kazi yenu mujilishe, lakini hakuna kuchukua kitu katika Baitul Mal. Wakawa wanatumwa watu, akitumwa Ummul Banina ammati yake, anakwenda anamwambia Umar, kwa nini unafanya hivyo? Hawa ni watoto wa ammi yako, kwa nini unawakatia ataya? Anamwambia hii ni haki, inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Asema mimi naogopa nikimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna adhabu kali ambayo kwamba yanisubiri huko, siwezi kutoa haki ya umma kuwapa wao. Omar ibn Abdul Aziz, hivi ndivyo alivyokuwa mchaji Mungu, hivi ndivyo alivyokuwa akimwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mke wake Fatima radhiallahu anha anaeleza, anasema siku moja Omar ibn Abdul Aziz anatetema, amejikunja kama ndege alonyeshewa na mvua, kama ndege alomwagiwa maji, amejikunja kabisa. Asema nikadhani atakufa, nikadhani itaingia asubuhi na hakuna khalifa, watu washapoteza khalifa, shafariki. Asema namuuliza, una nini ya Umar? Asema nimekumbuka kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kuna pote litakaloenda peponi na pote lingine litakwenda katika moto kuadhibiwa. Asema aya kama hii nilipoikumbuka ndio nikajikunja, nikawa natetema, naogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia aya namna ilivyokuwa inamwathiri Umar ibn Abdul Aziz. Sisi tunasoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, wala hatutingishiki, wala hatujali, wala haituathiri Qur'ani kama ile. Anatemeka Sayyidina Umar ibn Khattab ibn Abdul Aziz. Bali safari moja anasema Fatima mke wake, asema usiku mzima Umar ibn Abdul Aziz anatetema, mara anakohoa, analia usiku mzima hakulala, mara anashika kichwa kwa mikono yake. Asema ikifika asubuhi nikamuuliza, kulikuwa na tatizo gani usiku? Mbona hali yako ilikuwa si ya kawaida? Asema akaniambia, ya Fatima, mimi nimepewa uongozi wa umma na ndani yake kuna maskini, kuna aliyedhulumiwa, kuna yatima. Nimeogopa sije Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama kaenda kunifanyia hisabu kwa hawa. Akaja yatima akasema, Umar ibn Abdul Aziz kama khalifa hakunitazama mimi, mimi sikuwa ama hakuwa kama baba kwangu mimi baada ya kumkosa babangu. Asema kila nikikumbuka ahwali kama hizo na siku ya kiyama atakayekuwa mpinzani wangu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mimi nitadhulumu nitakuwa katika hali gani siku kama hiyo? Hiyo ndo inanikosesha usingizi. Radhiallahu anhu warda. Alikuwa ni mcha Mungu kiasi gani? Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Kila mmoja achukue somo ama masomo kutoka kwa Umar ibn Abdul Aziz, na wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewapa mtihani wa uongozi wao wachukue zaidi, waangalie mfano wa kiongozi Umar ibn Abdul Aziz radhiallahu anhu wa ardhah. Bitana aliweka karibu, watu waliokuwa karibu na yeye Umar ibn Abdul Aziz walikuwa ni wachaji Mungu kama tulivyosema, ni watu wasomi, ni watu wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo aliweka karibu akawaambia, nipeni nasiha. Salim ibn Abdullah ibn Umar akampa nasiha, akamwambia, ya Amir almu'minin, sum yawmak wala tuftir ila an talqa Allah, funga siku yako na usifungue mpaka utakapokutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamaanishi kufunga kula na kunywa, amaanisha kufunga haramu, kujizuia. Asaum maana yake ni nini? Ni kujizuia, yani ujizuie, usidhulumu, usifanye jambo la haramu mpaka utakapokwenda kukutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Akampa wasia mwingine Sayyiduna Salim ibn Abdullah ibn Umar, akamwambia, ya Amir almu'minin, kulikuwa na viongozi kabla yako wewe, viongozi kama wale wako wapi sasa? Wako makaburini pale, kama sheria wako pale wamezikwa. Walikuwa na macho ambayo kwamba yaangalia maladhat, macho yale yashaliwa. Walikuwa na matumbo ya kila vyakula vizuri vizuri, matumbo yale yashakwisha. Walikuwa na kila kiungo ambacho kwamba kikifanya mambo ambayo kwamba ni starehe katika huu ulimwengu, yako wapi? Walikuwa na mashafu wakizunguka zunguka nayo, lakini yashaliwa na wadudu. Amwambia Amir almu'minin, sasa na wewe uangalie utakachokifanya. Imma uwe ni katika wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu atawawacha huru siku ya Kiyama, ama uwe ni mahbus, utafungwa kutokamana na dhulma za waja. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz akalia huku akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi la taj'alni min almahbusina yawm alqiyama, ya Rabbi usinijalie mimi kuwa katika watakaofungwa siku ya Kiyama ya Rabbi.
Mjalieni katika wale ambao kwamba watakaoachwa huru. Radhiallahu anhu wa ardah. Huyu ndio Umar ibn Abdul Aziz. Anakuja mwingine katika waja wema, anamwambia ya Umar, angalia ewe Umar ibn Abdul Aziz, ukiwa na adui mmoja siku ya kiyama atakwenda kukushinda. Ikiwa una mmoja tu ni adui ambaye kwamba umemdhulumu, siku ya kiyama atakwenda kukushinda. Je, ukiwa na maadui wawili? Je, ukiwa na watatu? Amwambia, je, ummat Muhammad wote wakiwa ni adui wako siku ya kiyama utakuwa katika hali gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Radhiyallahu anhu wa ardah. Umar ibn Abdul Aziz alisimamisha ukhilafa kwa uadilifu, akasaidia mpaka ikafika hali katika Madina hakuna tena fakiri, kwaletwa zaka hajui yampe nani, hakuna, kwisha, kwa kila mmoja amejitosheleza. Ikawa kila mmoja amejitosheleza, mwisho akaanza kufungulia watu kazi, mwisho akaanza kuozesha vijana ambao kwamba hawajaoa, akawa sasa atafuta ambaye kwamba ana uwezo ama uzoefu wa kazi fulani, amnulie vifaa vya kazi kama hiyo. Yani atafuta kila njia ya kunufaisha umma, kwa sababu kwisha hakuna tena masikini katika mji wa Madina. Radhiallahu anhu wa ardah. Huyu ndio alikuwa Umar ibn Abdul Aziz radhiallahu anhu wa ardah. Kwa kuwa mwadilifu siku zote hapendwi, hupigwa vita kwa sababu mafisadi ni wengi. Wakaenda wakamtilia sumu Umar ibn Abdul Aziz. Khilafa yake ilikuwa ni ndogo, miaka miwili na miezi minne, wengine wasema ni miezi sita, miaka miwili na nusu tu alifanya khilafa, lakini ilikuwa ni khilafa ambayo kwamba imetambulika ulimwengu mzima kwa Waislamu na wasio kwa Waislamu. Mahran alikuwa akisema mabedui wale wenye kufuga mbuzi walikuwa wakituambia kuwa wakati wa khilafa ya Umar ibn Abdul Aziz hakuna hata siku moja mbwa mwitu amemla mbuzi ama kondoo. Yani aliposimamisha uadilifu kwa wanadamu, uadilifu ule ukaenda paka kwa wanyama. Asema hakuna hata siku moja mbwa mwitu alienda kula kondoo wa watu ama mbuzi wa watu. Asema na siku walipoonekana mbwa mwitu anakula kondoo, asema wale mabedui kule kule walipo wakasema arrajulu aladilu tawaffa, yule mtu mwadilifu, yule kiongozi Umar ibn Abdul Aziz ashafariki. Lisingetokea hili isipokuwa hayuko tena hai. Radhiyallahu anhu wa arda. Wakaenda wakamtilia sumu katika chakula. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz akawa siku ya Eidul Fitri wakati wa duha, roho yake inakaribia kutoka. Radhiyallahu anhu wa ardah. Akaja Maslama ibn Abdul Malik anamwambia, ya Amira almu'minin, hali ndo hii, unakwenda kufariki, watoto wako umewacha hawana kitu, ungekuwa umewahusia kitu angalau wakawa na mali katika dunia yao. Umar ibn Abdul Aziz akamwambia, mtoto ni mmoja kati ya wawili, imma atakuwa ni mtoto mchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamuonesha njia. Kwa hivyo ikiwa ni wachaji Mungu, Mwenyezi Mungu atawaonesha njia yao. Na mtoto ima atakuwa ni asi, mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na siko radhi kumsaidia katika maasi yake yale, ni mwachie mali aende akamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Radhiyallahu anhu wa arda. Kisha akawaitisha watoto wake akawaambia, mimi nimechagulishwa kati ya mawili, ima niwarithishe ama niwahusie mali mingi, mimi niende motoni, ama niwaache katika hali mlioko ndani yake, mimi niende peponi, na siwezi kuchagua njia ya kwanza, nitachagua njia ya kwenda peponi. Radhiyallahu anhu wa arda. Basi akaamrisha watu watoke, roho yake inakatika. Wale watu wanasema tunamsikia akiraddid kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tilka ad-darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lilmuttaqin. Akiraddid, akirudia rudia aya kama hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio hiyo ad-darul akhirah, akhira naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi, tunaijalia kwa wale ambao kwamba hawataki ulu, kibri na kujiinua katika ardhi, wala fasada, wala wenye kufanya ufisadi. Yani atakayefanya ufisadi, atakayekuwa na kibri na kujiona katika huu ulimwengu, hapelekwi katika pepo. Asema wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho ni wachaji Mungu. Umar ibn Abdul Aziz akafariki akitamka aya kama hizi, na kabla ya kufariki alimuita mfanyikazi wake akamwambia, umenitilia sumu katika chakula na kuapisha kwa Mwenyezi Mungu, umemtilia sumu katika chakula. Yule mfanyikazi akamwambia naam. Akamwambia kam a'tauk, wamekupa kiasi gani mpaka kufanya jambo kama hilo? Yule akasema alfa dinar, wamenipa dinari 1000.
Dinari 1000 nini? Kama wataka ungeenda kwa Umar ibn Abdul Aziz akakuangalia dinari 1000 kwa sababu ya kumuua al-Khalifa ar-Rashida, khalifa muadilifu ambaye kwamba mambo yote alitengea wakati wake, unakwenda kumuuza kwa sababu ya dinari 1000 tu. Lakini kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallama, yabiu dinahu bi'aradin min ad-dunya qalil, alipozungumzia zama za fitna, kuna watu watauza dini yao kwa sababu ya kiwango kichache katika dunia. Dinari 1000 amekwenda kumtilia sumu Omar ibn Abdul Aziz, na ni mtumwa wake, mfanyikazi wake nyumbani. Omar ibn Abdul Aziz akamwambia, idhhab fa anta hur, nenda nimekuacha hur. Allah, walikuwa watu sampuli gani hao? Mtu anakutilia sumu anakuua, wewe unamwacha huru. Kama mimi na wewe tungemkata vipande vipande, tungesema uliwe huyu amalizwe kabisa, lakini amwambie idhhab fa anta hur wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu apenda wenye kufanya ihsani, wenye kufanya mema. Yani siku zote waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakifanyiwa baya wanarudisha kwa jema, hawarudishi baya kwa baya. Sayyiduna Ali Zainul Abidin alikuwa na kijakazi chake, alikuwa amebeba maji ya moto siku hiyo, yakamwagikia mtoto mchanga akafariki, mtoto wake mdogo Ali Zainul Abidin. Basi yule kijakazi anamwangalia Ali Zainul Abidin, ajua huyu atarepuka kwa ghadhabu, huyu pengine animalize. Amwambia walkadhimina alghaidh, anamsomea aya Mwenyezi Mungu, wenye kustiri hasira zao, wenye kuzuia hasira zao. Sayyidina Ali Zainul Abidin amwambia kadhamna ghaidhana, tumezuia hasira zetu. Amwambia walafina anin nas, wenye kusamehe watu. Amwambia afauna anki, tumekusamehe. Amwambia wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu apenda wenye kufanya mema. Amwambia idhhabi fa anti hurra, nenda nimekuacha huru. Hivi ndivyo walivyokuwa salafu salih ridwanullahi alayhim ajmain, hawaregeshi baya kwa baya, bali huregesha baya kwa jema. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz anajua yeye ndo alomtilia sumu na amemua, lakini amwambia idhhab fa anta hur, nenda nimekuacha huru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndo Umar ibn Abdul Aziz ambaye kwamba wakati wake hakukuwa na yatima isipokuwa alijihisi ana baba ambaye kwamba ni khalifa. Wakati wake hakukuwa na muhtaji isipokuwa alihisi kuna mwenye kumsaidia. Wakati wake hakukuwa na mtu aliyedhulumiwa isipokuwa aliregeshewa haki yake na dhulma yake. Bali ilifika daraja Umar ibn Abdul Aziz akawa anasema, ikiwa kuna mtu anaishi mbali na hapa nilipo na ana madhlama, amedhulumiwa na hana uwezo wa kuja, basi niko tayari kumpa nauli na chakula cha njiani, aje anieleze dhulma aliyodhulumiwa, nimregeshe haki yake. Alifika kiwango hichi Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz radhiallahu anhu, na ndo maana akasifiwa na watu wote, mpaka Leon ambaye kwamba ni namba 3, ambaye kwamba ni moja katika viongozi wa Rome, alikuwa akisema lau kungekuwa na mtu mwenye kuhuisha watu baada ya Isa angekuwa ni Umar ibn Abdul Aziz. Si Muislamu, lakini angalia maneno anayotoa, asema na ningeshangaa, anasema sishangai nikiona kasisi yuko katika kanisa ameipa mgongo dunia, haitaki, hilo halinishangazi. Lakini mtu ambaye kwamba ufalme umemjia katika mikono yake, ufalme mkubwa, mali yote yamemjia yeye, alafu akaupa mgongo, ama akaupa mgongo mfalme kama ule na dunia kama ile akaipa mgongo Umar ibn Abdul Aziz, huu ndio mwenye kushangaza. Hawa walikuwa si Waislamu. Walhaqu ma shahidat bihi al-a'da radiyallahu anhu wa ardah, fatashabbahu in lam takunu mithlahum. Ikiwa hatuwezi kuwa kama wao, basi tujifananishe na wao, na ikiwa hatuwezi kujifananisha na wao, basi kwa uchache tuwapende. Almar'u ma'a man ahab, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu atakuwa pamoja na yule anayempenda. Angalau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufufue na yeye pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil firdaus al-a'la, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mrahamu na amjazi mema kwa kuhudumikia umma, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.